Wote tunaweza kufanya maamuzi, lakini mwisho wa siku maamuzi ndio yatakayoamua aina ya maisha utakayokuwa nayo. Popote ulipo kwa sasa na chochote ulichonacho kwa sasa, ukweli ni kwamba vimetokana na maamuzi tuliyofanya huko nyuma katika maisha yetu. Hata hivyo, watu wengi sana wamekwama katika maisha yao kwa kushindwa kufanya maamuzi sahihi kuhusiana na maisha yao kwa wakati katika yale wanayotaka kuyapata. Ukweli ni kwamba kudumaa kwingi ambako watu wengi wamekupata katika maisha yao kumetokana haswa na tabia ya kushindwa kufanya maamuzi katika maisha. Miaka 20 kuanzia leo utajutia katika mambo ambayo hukuyafanya kuliko mambo yale ambayo umeyafanya. Kama kweli unataka kufanikiwa katika maisha yako, lazima uweze kufanya maamuzi thabiti katika maisha yako kuhusiana na mambo muhimu. Kabla hatujaangalia ni aina gani ya maamuzi unayotakiwa kuyafanya kama unataka kufanikiwa katika maisha, ni muhimu kujua kuwa bila kuwa na mwelekeo thabiti, kuwa na kitu ambacho unataka kukifanya, basi itakuwa ni ngumu sana kwako kuweza kufanya maamuzi sahihi. Hivyo basi, jambo la kwanza kabla hatujajifunza aina na namna ya kufanya, lazima ujiulize kwamba hivi mimi nataka kupata nini kwenye maisha yangu? Ili ufanikiwe, unahitaji kufanya aina mbili za maamuzi katika maisha yako. Kwanza, amua kuwajibika kuhusiana na maisha yako. Mafanikio yako huanza na kutambua kuwa kila hali ulionayo ni wajibu wako kuibadilisha na sio mtu mwingine yoyote yule. Lazima ufike sehemu ambayo unaamini kwamba hatima ya maisha yako ipo mikononi mwako. Kila wakati unapoanza kulaumu mtu, bosi wako, serikali, wazazi, marafiki, maadui au bahati mbaya ulizowahi kuzipata katika maisha yako, hapo unapoteza nguvu za kubadilisha maisha yako. Haijalishi ni nani alikufanya nini kibaya, yaliyopita ni historia, na kuanzia hapo lazima uamue kutengeneza historia mpya. Amua kuwasamehe wote waliokukosea katika maisha yako. Amua kuwa una uwezo na nguvu za kufanya kitu kizuri kuanzia leo. Amua kuwa unaweza kabisa kuanza upya. Fanya maamuzi ya kuwajibika na maisha yako. Jambo jingine katika kuwajibika na maisha yako ni kutokubali kuwa kila wakati unawaza hivi watu watasemaje nikifanya hivi. Hujaumbwa kuwaridhisha watu, umeumbwa kutimiza kusudi la maisha yako. Usiendelee kuishi maisha ya kuumia ili mradi tu kuna watu unawafurahisha na unaogopa kuchukua maamuzi fulani watasema nini. Kuna watu leo wapo kwenye kazi wasizozipenda kabisa, ila wanaogopa kuacha na kutafuta kazi zingine kwa sababu wanahofia watu watasema nini. Usikubali kuishi maisha yako yote kwa kuumia kwa sababu eti unawaridhisha watu wengine. Maisha yako ni yako mwenyewe. Uamuzi wa pili, amua kufanikiwa katika mambo makubwa. Kama unataka mafanikio, lazima uweze kuwa na malengo makubwa sana katika maisha yako. Malengo madogo madogo hupelekea mafanikio madogo madogo sana ambayo huwa hayawafikishi watu mbali. Lengo kubwa moja ambalo ukifanikiwa kulipata, basi litakupa hadhi mpya katika maisha yako na utakuwa umefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana. Hili ni lengo ambalo siku likitokea, basi kila mtu atajua umefanikiwa ukiwepo na wewe mwenyewe. Hebu fikiria unataka kufanikiwa katika ndoto gani kubwa katika maisha yako. Mwingine huenda ni kujenga nyumba, mwingine kufika mbali kimasomo, mwingine ni kuwa na biashara kubwa na kadhalika. Kila mmoja anayefanikiwa huwa anakuwa na lengo la aina fulani. Ukifanikiwa katika malengo yako, yatakupa ujasiri wa kuweka malengo mengine makubwa zaidi. Najua unajiuliza, mbona nikiweka malengo makubwa nitafeli? Ili ufanikiwe, lazima shauku yako ya kufanikiwa iwe ni kubwa kuliko hofu ya kushindwa. Usihangaike na hofu ya kushindwa. Jenga hamu kubwa ya kufaulu katika jambo unalotaka. Uwe kama yule mtu ambaye hajui kuogelea alafu akatupwa kwenye maji. Hivi kama ni wewe hujui kuogelea na umetupwa kwenye maji, utasema tu ngoja nife kwa sababu sijui kuogelea? Bila shaka hapana. Utajitahidi kwa kadri unavyoweza kujiokoa. Ndivyo ilivyo unapojiwekea ndoto kubwa. Utajitahidi kufanya bidii kuhakikisha kuwa unayafikia malengo kwa kila namna. Hivyo baada ya kujiwekea malengo makubwa katika maisha yako, hebu jiulize, hivi kuna kitu gani au mambo gani ambayo natakiwa kuyaacha ili niweze kutimiza lengo ambalo ninalotaka kulifikia? Ni vyema kujua kuwa maamuzi unayoyafanya katika maisha yako ndio kitu pekee kinachoweza kubadilisha maisha yako. Kama unayachukia maisha yako ya sasa, jua kwamba yanatokana na maamuzi yako ya jana. Hivyo ili uweze kuishi maisha tofauti kesho, ni lazima ufanye maamuzi ya tofauti leo. Bila shaka utafanikiwa katika ndoto zako kama utayafanyia kazi haya unayojifunza kwa vitendo bila kuchoka. Kumbuka, ndoto yako inawezekana.